Course umemsikiliza Chidi Benz na nikufahamishe kwamba leo sio Fool's Day. Umeona bana, leo sio siku ya wajinga duniani. So homeboy is serious man. Anytime utamsikiliza anatambulisha hiyo ngoma featuring Tupac. It's crazy. Anyway, story kubwa kwenye Bongo Flava wiki chache zilizopita ilikuwa ni story ya ndoa ya Nuh Mziwanda kuvunjika. Of course, kuna wale ambao walikuwa disappointed, kuna wale ambao walisema Nuh huyo anarudi kwa Shishi, lakini Shishi tayari alikuwa yuko lockdown na mshikaji mwingine. Kwa hiyo Nuh kwa sasa ana hang hang tu. ENewz imepiga hatua ya pili na kwenda kuzungumza na familia ya Nawal, ndugu wa Nawal na majirani zake. Tumezungumza of course na Saidi ambaye ni kaka yake Nawal juu ya hii ndoa ya pili ya Nawal. Je, kuna ukweli juu ya hilo? Lakini baada ya hapo tukazungumza na ndugu wa karibu wa Nawal anaitwa Ali, of course kufahamu pia kama ni kweli kwamba dada yake tayari kashavutwa na mume mwingine. Lakini pia kuna mshikaji anaitwa Abdul ambaye yeye Dula huyo ambaye yeye anakaa pia mtaa mmoja na Nawal. Tukataka kujua kwamba kama kashabuya pilao, kashabuya ule wali, kwa sababu jirani nini kaenda nyumba nyingine na issue zingine kama hizo. So tumeenda in deep zaidi na ukweli wote tunao juu ya kama ni kweli ex-wife yule alikuwa mke wa Nuh Mziwanda ameolewa kwa mara ya pili au sio kweli.
Wenyewe ndio washakutana tena, huu star na huu star kujumlisha inakuwa nyota. Kwa hiyo wenyewe watajua wenyewe, masuala yao siyajui kivile. Yaani ndio hivyo.
Kwa taarifa labda pengine ya mwanaume mpya ambaye amemoa dada yetu, hauna taarifa kabisa?
Ah, sijai kuonana naye.
Bwana, mbona nasikia mchele ulipikwa tena hapo?
Ah, so hapa. Angalia mimi katika hiyo video kwanza ambayo wanani wao walipochukua mpaka wanaonyesha, na ukiangalia pale nyumbani kunaendana. Ni vitu viwili tofauti yani.
Si, maandalizi labda pengine yalifanyika hapa vikao.
Na ya mwanzo ndio ilifanyika hapa nyumbani, lakini ya pili sijajua.
Mahari kwani ililetwa wapi ya pili?
Sijajua pia hiyo.
Unataka kuniambia kaka mahari ya pili hujala?
Yaani mimi nimestukiziwa hiki kitu, ushaelewa? Kwa bado watu washaona mtandaoni na kuja kuniambia mimi bwana kuna kitu fulani fulani fulani, ni kupita mitaani, tunajua ambao unajuana nao. Ndio wakaongea hivyo. Lakini mimi mwenyewe yani kwenye masuala yao kujua sijui kama mahali imeletwa sijui nini. Sikuwahi kumuona mtoto na sijui kushirikishwa kama kaka. Tofauti na kile kitu cha mwanzo, ushaona? Ndio hivyo sasa. Mwenyewe sijajua labda.
Unataka kuniambia labda huu mchezo wa pili labda katingishwa tu labda Nuh Mziwanda.
Ndio maana akakwambia wote mastaa wale. Ushaona? Huyu ana akili yake na huyu ana akili yake. Kwa hiyo sasa wote mimi siwezi nikajua. Ushaona? Ndio kama hivyo mwanangu.
Okay, sawa. Unataka kuniambia kwamba mahari nyumbani haijaletwa, taarifa ya mahari haunazo,
Hivyo mimi sijaona hivyo.
lakini mbona Nawal yuko hapa nyumbani sasa eh?
Sasa hivyo mimi mwenyewe sijui sasa, lakini mimi mwanangu hapo ndio vitu vingine kama hivyo yani sijui.
Una muda gani nyumbani hapa?
Kiukweli kwa sababu mimi mwenyewe nyumbani nishatoka kumuona siku moja moja tu kama hivi mara moja, si unajua? So mwenyewe nakaa Kinondoni. Kuja hapa mara moja moja sana namuona. Ndio hivyo.
Na kwa taarifa ambayo unayo, labda Nawal anaishi hapa au anaishi kwa mume wake mwingine?
Sasa hapo ndo sijajua kwa sababu yani mama mkubwa mwenyewe kaa naye sikae naye sana, labda subia yani kiukweli sijajua yani. Ushaona? Yani sijashirikishwa kwenye swala hilo yani. Ila tu nasikia maneno ya watu ndio hivyo. Undani zaidi hiyo ya kwake.
Mtaani vipi?
Mtaani ndo kama hivyo watu wanavyoongea. Bwana sikia mtu wako kaolewa tena mara ya pili. Mimi naitikia tu bwana haya. Ah, mimi ninachosema mazali kila mtu ndo kashamua hivyo, huyu bwana kivyake na huyu kivyake. Haina mbaya. Karudi nyumbani na huyu karudi kwao, sio mbaya. Kila mtu ana maisha yake. Ushaona? Kwa sababu washakuwa wazazi tayari. Au wazazi hawezi kutengana. Sasa mnaweza mkatengana kutokuwa na mahusiano, lakini mtoto anafanyisha nyinyi mnakuwa mpo karibu. Kama atajisikia kumwangalia mwanae sawa, kujisikia so mbaya, atajua yeye mwenyewe, ndo kama hivyo.
Mjomba upo unasebenza, mjomba ataishi, sio?
Ah, mwenyewe mjomba wake anapiga kazi muda wote saa yote, unadhani vipi?
Kitu kama ndoa ya kwanza familia ilikuwepo, basi na ya pili pia familia ingehusika au ingekuwepo, si unajua? Ila kama ulivyosikia, kama lisemalo lipo basi raja. Ila kwa upande wetu sisi kama familia, hiyo issue sisi hatujaijua kiukweli. Ya labda ni kiki tu za hapa na pale ambazo zinatafutika, au ni kweli background wamefanya hivyo vitu labda kwa kimya kimya. Siwezi kusema ndio au sio kutokana na familia haijanishughulisha, maana lazima ningekuwepo kama ya mwanzo. Sasa wewe kama wamekwama ni kweli labda walifanya tu nini wanahitaji ile, yani kwa sababu lazima kuwe na after married party. Tungehusishwa sisi kama ndugu siku zote ambao tumehusishwa, hatujahusishwa. So mrejesho wake sio mzuri. Kama ulivyosikia kwa wasanii wengine huko mitandaoni, nani HK alihojiwa nadhani.
Kwamba kwa upande wa Kiislamu mwanaume ukitoka Ukristo ukaja Uislamu, alafu end of the day ukarudi tena kwenye Ukristo, that's all, ndoa yako imevunjika. Kwa maana ni umekuwa umeritadi Kiislamu tunasema. Kwa yule kama ameritadi, basi dada yetu anakuwa huru, anaweza akapata mume yoyote yule inshallah akaolewa. Ndio ipo hivyo yani.
Mtoboa puto kidogo.
Lazima litoboke.
Ulitoboe.
Pu.
Kiukweli mimi mwenyewe ilinishangaza, lakini kiukweli ile mimi sina ninalolijua kuhusiana na hii ndoa ya pili kwa sababu sijaishuhudia wala sikuwepo, isipokuwa tu nimesikia. Kwa hiyo sina lolote la kusema la kuzungumzia kwamba hii ndoa ni kweli ama si kweli. Ya.
Na wale lakini amerudi nyumbani, anaonekana yuko nyumbani.
Sasa mtu si kwao, mtu kwao hawezi kuulizwa karudi kwa sababu gani. Anaweza akarudi labda kwa mara moja kuja kutembea na nini. Kwani unamuona kila siku? Leo si umekuja umemuona, basi inawezekana kama leo kaja tu kuja kusalimia, huwezi jua.
Nasikia yupo na maisha yake yamehamia hapa baada ya kutoka kwa Nuh.
Sidhani. Sio kweli.
Kwa maana kwamba yuko kwa huyo mume wake mwingine au?
Pia hilo silijui, isipokuwa tu mimi ninachofahamu mimi Nawal ana shughuli zake tu, na pale nyumbani anakuja kama hivyo mara moja moja anaenda katika shughuli zake. Kwa hiyo siwezi jua kama yuko kwa mume mwingine ama kwa yule. Unajua?
Simu yako mbona haipatikani?
Simu yangu inapatikana, si yako.
Simu yako inapatikana? Sasa naomba tuongee kidogo.
Kuhusu nini?
Sawa.
Mimi siwezi kuongea kitu chochote.
Sisi tumekuja kukusalimia. Na kama kuja kukusalimia nataka tutie neno kidogo. Mambo. Anapenda maiki.